Nataka vitu vyangu. Nakwambia mimi nataka vitu vyangu. Nataka vitu vyangu.
Odi. Wenyewe.
Karibu.
Ishika.
Marahaba mzima.
Mzima. Datimu.
Abe.
Ila kanituma 3,000 alikuwa anaomba kama nayo.
3,000.
Eh.
Sawa. Nayo ila kesho anakankalipia huko Kikoba. Sasa sijui ataweza. Ahakikishe nikimpa hiyo 3,000 kabla masaa 24 awe mshairudisha.
Ataweza.
Ataweza? Aya, sawa, ngoja nikuletie.
Kwa kisuka uzuri.
Hii hapa. Ila kukiwa na changamoto yoyote aniambie mapema. Sawa.
Aya.
Aya, kwa heri, msalimie.
Aya.
Oya wewe, sogea hivi.
Njoo hapa Slay Queen. Una nini hapa kwanza?
Sina kitu.
Una kitu vipi wewe? Unashindaje kuwa na kitu? Oh, unamuelewa?
Sogea hapa wewe.
Ah, toa hivyo vichenji ulivyokuwa navyo. Niki nitakupiga. Oh, toa, unatoa toe. Unatoa toe. Wewe vipi wewe?
Toa hela hiyo, unashanga shanga nini?
Oh, chukua hela hiyo. Chukua hela hiyo.
Hela hiyo.
Wewe. Shamba. Ah, tembea.
Ila mimi nimetumwa.
Nani kakutuma?
Dadangu kanituma.
Sasa sikia, nenda kamwambie dada yako nimekutana na namba chafu 1999. Nitakuchafua. Atembea.
Tembea wewe.
Nasemaje? Siwaogopi, ngojeni. Mtajua mimi nani.
Wasikie mshamba wewe na bahati wewe. Yaani wewe umetukuta vizuri, tungekutafuna. Oa. Mshamba wewe, tutembee.
Wala Fatuma. Da Fatuma. Wala Fatuma. Wala Fatuma.
Nini tena na wewe?
Wakina Mbusi wameniibia hela.
Wasemaje?
Wakina Mbusi wameniibia.
Imekuwaje mpaka wamekuibia jamani? Mimi mwenyewe nilikuwa naisubiria jamani hela hiyo hiyo nilioenda kukopa jamani. Hivi kweli jamani? Hivi Mbosso ananitafuta nini mimi?
Nilikuwa na
Jamani. Sisi tuna makubwa jamani, sisi tunafanyaje ile yenyewe ndio tulikopa naitegemea hiyo hiyo.
wamenichukulia hela zote.
Huyo Mbosso yuko wapi? Maana mimi nilikuwa nataka na ile hela nilioenda kukopa na mimi nilikuwa naitegemea hiyo hiyo jamani. Hivi kweli jamani? Nakwambiaje? Naomba twende huko kwenye kijiwe cha Mbosso. Asinichanganye sasa hivi. Twende. Naomba ongoza njia twende. Nilikuwa naitegemea hela hiyo hiyo. Yeye tena kaja kwa kwapua tena hela hiyo jamani kweli. Mimi hata viatu sivai. Naomba twende kwa Mbosso. Twende. Huko huko alipo twende.
Wanangu, ni siku ya leo mbaya kinoma wanangu, tangia asubuhi wanangu, siku ya leo mbaya kinoma ujue. Da, sielewi wanangu.
Sio wewe tu sielewi, hadi mimi mwenyewe sielewi vile vile yani. Da. Kama nina gundu yani. Yaani mwanangu leo kweli dharau mwanangu.
Au sio wanangu? Siku ngumu.
Siku haeleweki mwanangu kinyama. Da.
Oa da.
Siku ya leo kama kafashoga mwanangu.
Amini ndugu yangu, yani ulichokiongea, yani amini ndugu yangu, sikupingi hata kidogo.
Yaani nakwambiaje, huyu Mbosso atakoma. Mimi hapa nataka hela yangu. Naomba nipeleke huko usundo kijiweni kwake, usundo
Ndio kinachobidi yani.
Pale pale pale
kijiweni, sijui ndo wapi. Ndo
Ndio unakaa
pale.
twende.
kinyonge nyonge yani.
Huko huko mimi namtaka sijui ndo Mbosso. Yaani Mbosso, hey, kazi anayo.
Da.
Acha tu ipite hiyo. Acha ishe tu.
Namtaka Mbosso hapa jamani.
Mbosso ndo nani na wewe?
Wewe usinilete mimi habari za Mbosso ndo nani? Mimi nimekuja hapa namtaka Mbosso. Sio sasa Mbosso mwenyewe.
Huyu hapa.
We Mbosso, nataka hiyo hela kuja kumchukulia mdogo wangu huko mwenyewe, nimemwambia akakope. Wewe tena na kitamatama chako umekiona kishingi 3000 kinaelea, ukaenda kumkopa mdogo wangu. Nataka 3000 yangu baba, wewe upo? Kwa hiyo nachotaka mimi, nataka 3000 yangu hapa. Sikuelewi baba, siondoki hapa mpaka unipe 3000 yangu.
Basi hapo vidole vipi?
Naomba 3000 yangu.
Sisi tuka hela yetu.
Oa sema nini mjue? Oa mshangazi tangia unatoka huko ujue nasikia habari zako yani tangia unatoka huko unasema si wezi wezi una uhakika.
Ndio. Huyu hapa mwenzenu ukamwibia mdogo wangu 3000 huko. Kamkuta mwenyewe kabeba 3000 yake, nakwambia yeye tena tamaa zimemwingia, kamkopa, nataka 3000 yangu.
Alikopo na huyu hapa.
Ah, kumbe ndo mwenzie.
Tena wewe umenona, njoo kwanza.
Nataka 3000 yangu hapa.
Tuone ishi na mimi.
Jamani, mimi hapa nataka 3000 yangu. Sijaja sijui kanona, sijui kafanyeje, nataka 3000 yangu. Naomba baba yetu 3000 yangu sasa hivi, nakwambiaje?
Njoo nikwambie.
Sogea basi hapa mshangazi.
Vipi tena jamani?
Kwani si uleta hiyo hela?
Sogea basi.
Mimi nimefuta hela yangu hapa, sijafuta wewe.
Njoo basi.
Sisi tunaelewana eh? Nimemfuta, nataka 3000 yangu.
Ah, unataka 3000 eh? Ngoja nikuachie.
Eh.
Sasa njoo sasa wewe unataka 3000 wewe. Wewe unataka 3000 wewe.
Nakwambiaje? Hela yetu tunaitaka.
Wewe. Shamba hii.
Hatuogopi, tunataka hela yetu.
Oa wewe.
Tunataka 3000 yetu. Waone, hatuogopi hao. Hatuogopi. Yaani nakwambiaje, mtoto turudi. We, washatushikia betu wale tena turudi.
Hapa yenyewe pashakuwa baba.
Tunataka hela yetu. Tunataka hela yetu.
Shikamoo dada.
Marahaba. Ehe, wewe umetoka wapi? Usiniambie ndo kama unatoka kwa wewe Mbosso wako. Maana umejidamsha hapa asubuhi utafikiri unaenda kazini. Aya, za wapi?
Nimetoka kumsalimia Mbosso.
Nimetoka kumsalimia Mbosso. Hivi una akili kweli? Si nilikwambia uachane na yule mwizi yule. Mtu kibaka anakaba mpaka saa 5 za mchana, lakini bado unaye tu. Hivyo niongee nini mpaka unielewe kuhusu yule Mbosso wewe?
Sasa dada, mimi nampenda Mbosso.
Dada, mimi nampenda Mbosso. Hivyo una akili kweli wewe? Hujui kama atakusababishia matatizo yule ni mwizi? Sinaongea na wewe. Umejidamsha hapa asubuhi, kumbe ndio uende kwa huyo mwizi mwenzio. Maana mshakuwa wezi.
Dada, sasa maneno yako nimeyachoka. Mambo haya mawili, unifukuze hapa kwako au niendelee kuwa na Mbosso.
Yaani nyumbani kwangu bado unanichagulia jinsi ya kuishi na wewe, si ndio? Aya, chukua vitu vyako ondoka kwa huyo bosi wako. Ngoja akafundishe wizi. Kachukua na uende, nishakuchoka. Wewe Rosa, Rosa.
Nakuja jamani.
Aya, fanya uende.
Sasa kwako.
Aya, nenda.
Kwani lazimisha unichukue?
Nenda, ngoja likakukute. Kajifundishe na wewe wizi. Na hapa usirudi.
Hapa ndo home boy kitaa. Sawa? Oayasa. Oayasa.
Oa.
Nalala sana mchana kweupe mchana. Oa.
Ah, vipi?
Kama kaa sana.
Mako. Eh.
Sana. Ile ile. Oa mzee baba.
Sana.
Kama kaa sana.
Kama kawaida.
Oa sikia wanangu. Mamtu huyo hapa. Oa mamtu. Familia yangu. Kwa hiyo kuwa happy, be free, kuwa free ukiwa hapa. Sawa?
Ah, vipi mwanetu? Shida geto?
Geto vipi mwanangu? Huyu mamtu huyu. Yaani kuanzia leo tunaishi nao hapa, pika pakua. Unavyomuona hapo ametimuliwa kwao hapo. Sababu yangu mimi. Mimi siwezi kumkataa huyu. Tunaishi nao, sawa?
Ila sikia Mbosso, ili geto ili sio meli wala nini.
Wewe vipi mwanangu? Wewe unamuelewa?
Washemeji, zama ndani basi.
Kwa mwanangu sasa tunafanyaje sasa?
Mimi sielewi ndugu yangu. Umeniona mimi? Hapo wenyewe mimi naweza nikaenda nikaforce baridi yani, si unajua?
Ah, kumbe tunaliunga vipi?
Ubabe yani mnaruka naye.
Baridi.
Datimu tena jamani, mama 3,000 yake.
Ehe, Fatuma. Iko wapi 3,000 yangu?
We acha tu Datimu. Siku ile ulivyomgia mdogo wangu shilingi 3,000, alivyofika njiani kakutana na kina Mbosso, wakampola ile 3,000.
Mbosso?
Mbosso.
Sitaki kusikia habari za Mbosso. Ninachotaka kusikia mimi ni hela yangu tu hapa. Umenielewa? Mdogo wako kipindi anakuja alimpa masaa 24 awe kashanirudishia pesa yangu. Nakupa masaa 2, hela yangu niwe nishaipata. Nikija sitokuja kama leo hivi tulivyokutana. Nadhani umenielewa.
Sawa.
Imekuwaje tena?
Dada, naomba nisamehe.
Nikusamee? Wewe si ulimwona Mbosso wa maana sana kwako? Na ukanjibu vile unavyotaka wewe. Ukamwona yule Mbosso ndo kwako wa maana sana?
Nilikuwa sijui kama yote yatatokea. Nilikuwa sijui ninachokifanya kama nakosea. Nisamehe dadangu.
Ulikuwa hujui eh? Ulijua Mbosso alitoka kwa Diamond eh? Kumbe umekutana na Mbosso hapo Buza. Njoo kaya. Unielezee kilichokukuta kwanza. Ehe, imekuwaje kwa Mbosso wako?
Dada, mimi Mbosso nimemshindwa.
Kilichofanya mpaka kimemshindwa kitu gani? Na mimi nilikuwa nakwambia huyo sio mwanaume. Siku moja tu kwa huyo Mbosso, mwenyewe umerudi hapa hapa. Ukiambiwa kitu uwe unaelewa. Mbosso kwa ule mfumo wake wa maisha sio kuwa na wewe mdogo wangu. Wewe mfumo wake wa maisha ule wa uwizi na ukabaji ndio mtegemee kabisa, ukamwona yule ni mwanaume ukaanza na mimi dada yako.
Samehe dada.
Ni mwizi, anategemea tu mifukoni kwa watu ndio yeye apate kuendesha maisha yake. Yule Mbosso hapa Buza kote wanamjua kwa tabia zake za kipuuzi. Wa nini mwanaume kama huyo mdogo wangu? Muda wote yule ni mali ya serikali. Wewe ndio umemuona kabisa ni mwanaume kutoka naye.
Nilikuwa sijui kama yupo hivyo dadangu, nisamehe.
Haina jinsi, kwa sababu wewe ni ndugu yangu, karibu tu. Haya mwana, peleka begi ndani uje upumzike.
Nisamehe dada.
Shakusamehe, nitafanyaje? Na wewe ndugu yangu nitamtupia nani?
Asante.
Halo binti, habari yako? Jambo. Marhaba, habari za siku nyingi. Japokuwa ni mtu mzima mimi, lakini nimekuelewa na hapa na maokoto ya nguvu nataka nikutumie na wewe. Nipo nauza nyumba ya kijiji na hela. Sasa nataka mtoto akutumia kama wewe. Je, unasemaje?
Hivi nikuuliza kitu, hauna mtoto kama mimi?
Eh. Ah, binti kama wewe sina.
Hauna eh?
Ah, sina bado.
Hivi wewe mzee, wewe si sawa sana baba yangu mimi mzazi?
Binti, mimi nimekuelewa. Sema hivi, ng'ombe hazeeki maini mama. Unasikia?
We Maua. Nani yako?
Usiangalie kwanza uko mwachana naye huyo jamaa.
Njoo hapa Maua.
Hapana, usiende, hamna kwenda. Hamna kwenda. Halo, halo, dogo. Tulia bwana, usimkaripie huyu binti bwana. Binti niko naye mimi na hujui ninachongea naye mimi. Na ukija mchono nitakurudisha sasa hivi. Yaani acha habari nayo binti. Mimi naongea naye. Sitaki kuongea habari zote.
Wewe sikia Maua, njoo hapa.
Mimi naacha na huyo. Ah, hamna kwenda. Wewe hamna kwenda kule. Hamna kwenda kule. Dogo, naomba upotee. Naomba upotee nitakumaliza. Mimi mtu mzima na wewe unaingilia mtu mimi na huyu.
Usiingilie mambo ya mimi na huyu dogo, na hapo potea haraka. Nitakufanyia kitu kibaya kwa sababu mimi ninachoongea na binti. Huyu naongea kitu gani? Wewe potea bwana.
Sema nini wewe mzee?
Potea, nasema potea.
Wewe
Nasema upotee, potea.
kuwa makini. Alafu Maua tutasomana.
Potea, potea. Potea, potea. Chance kuone potea. Umesikia? Kwa sasa wewe panga muda gani tuonane hapo. Tuende sehemu tukatumie, tutumie hela. Mimi hapa nina hela imetulia mfukoni, nataka tu jinsi ya kutumia tutatumiaje na nini. Wewe usio na wasiwasi.
Sikia babangu, nikwambie kitu kimoja. Na kuheshimu na mimi niheshimu.
Binti, binti.
Ehe, bora nimekuona Mbosso. Tena bora nimekuona. Nataka TV yangu, nataka sabufa yangu, nataka na deki yangu. Ndio shakwambia. Mtoto mdogo hizi tu.
Wewe mama vipi wewe?
Nakwambia nataka vitu vyangu. Vipi unanishangaa shangaa unijui?
Wewe vitu gani nimekuibia wewe?
Ah, unajisaulisha si ndio? Wewe usinichanganye, nimekwambia nataka TV yangu, nataka deki yangu na sabufa yangu. Umekuja nani bwana umechukua umeondoka zako utafikiria baba yako hivi. Puuzi nini? Nataka vitu vyangu.
Unataka mimi nikale wapi wewe?
Afu wewe.